Shauri namba 42 la mwaka 2021, mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa la ubakaji kinyume na kifungu cha sheria namba 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili, sambamba pia na kifungu namba 131 kifungu kidogo cha kwanza na cha tatu cha kanuni ya adhabu sura namba 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Imeelezwa mahakamani hapo kuwa mnamo tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2020 huko katika mtaa wa Mwembetogwa, halmashauri ya mji wa Makambako wilayani Njombe mkoani hapa, mshtakiwa alimbaka mtoto mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 7. Shauri hilo limesimamiwa na mawakili wa serikali Matiko Nyangero, likiwa na mashahidi wanne upande wa mashtaka na shahidi mmoja upande wa utetezi ambaye ni mshtakiwa katika kesi iliyoendeshwa na hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Njombe Mheshimiwa Isaac Mlowe. Akisoma hukumu mbele ya mshtakiwa, hakimu mkazi wa mahakama hiyo Mheshimiwa Mlowe amesema baada ya kusikiliza pande zote mbili, yaani upande wa mashtaka na upande wa mshtakiwa, lakini pia baada ya kuzingatia sheria ambayo mshtakiwa ameshtakiwa nayo na kifungu pia cha 131 kifungu kidogo cha tatu ambacho kinasema pale mtu yeyote akitiwa hatiani kwa kosa la kumbaka binti mwenye umri wa chini ya miaka 10, adhabu yake ambayo ni lazima itakuwa kifungu cha maisha jela. Na kutokana na mtoto huyo alikuwa na umri wa mwaka 1 na miezi 7, mahakama hiyo imemhukumu mshtakiwa kwa mujibu wa kifungu hicho kutumikia gerezani kifungo cha maisha na kwamba mshtakiwa anaruhusiwa kukata rufaa ndani ya siku 30 toka hukumu hiyo ilipotolewa. Awali mshtakiwa alipopewa nafasi ya kujitetea aliomba msamaha, kuhurumiwa kwa kuwa ni baba wa watoto wawili wanaomtegemea, huku pia akiwalea watoto sita wa kaka yake. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV saa 1.